Mistari miwili na nyingi wanasema so Africa, na ni uongo wa wazi kabisa. Yaani mtu mzima umevaa suti unasema uongo, unataka tukwambie oh, unajua wewe unazungumza vizuri, ni kutuvunjia heshima. Ukiwa muongo utakwambia muongo, hata kama unamiliki nyuklia. Sio kwa sababu unamiliki nyuklia useme uongo, si tukupigie makofi. Sio mazuzu, si sio kunguni, wala sio chawa. Ukisema uongo nitakwambia kadhib, muongo. Hata ukiwa unamiliki kitu chochote nitakwambia muongo, mbabaishaji tu. Sasa unanithibitishiaje huu mstari ni wa HIV? Kwa sikatai kitu kwa sababu nakataa tu, hapana. Sijapata kujibu hoja, kwa sababu hoja hujibiwa kwa hoja, tafiti hujibiwa kwa tafiti, sio mamlaka uliokuwa nayo tu. Hawa ambieni hawa machawa wenu. Mimi ukiniambia kitu ujue kabisa nitakuhoji, nitakuuliza. Hata kama una nguvu za hatari, kwa sababu siwezi nikakubali, siwezi kusema uongo, sioni sababu ya kusema uongo, sioni. Kwa hiyo sitakuwa na lugha rafiki ya kumlaghai mtu, kwa sababu mimi sikulelewa na wahuni, sikulelewa na waongo. Mimi sio mwanasiasa unashika safu unasema uongo. Mimi sifungamani na chama chochote cha siasa. Kwa hiyo ukisema uongo nakwambia unanidanganya, au siamini, au sikuelewi. Kama rafiki yangu mmoja mwalimu ananifundisha, mwenzangu, napata bahati sana nakutana na watu wananisomesha sana. Dadangu mmoja ana makucha kama majini majini ya Kizaramo. Vipi wewe, mbona makucha marefu? Anaambia haya Msigwa yanaleta show nzuri kwenye biashara. Kama sikuelewi. Sio kama anachonambia kwa mtazamo wake kiko sawa, kwa mtazamo wangu sielewi. Sasa sielewi vipi nielewe? Mimi nishakuona una makucha na kuona mchafu tu, ndio mtazamo wangu. Lakini sibishi mtazamo wako ukiwa na kucha ndefu inaleta show kwenye vidole vyako, unauza kitu, unafanya kitu, inavutia. Huo ni mtazamo wako. Mtazamo wangu hauko hivyo. Kwa hiyo hii nukta yangu ya tatu, tafadhali sana, vipimo vya hovyo si shiriki. Bahati nzuri, ugonjwa wa VVU una vipimo hivi vya kuangalia damu kama mistari miwili, viko takribani 15 au 16. Kwa nini utafiti kingine? Wewe unaenda kwenye Google tu, kuna kila aina, kila kampuni inatoa. Mimi kwa research